Ya bangi, vilabu yote ifungwe kabisa.
Visa vya unajisi vimetajwa kuchangia sana katika ongezeko la visa vya mimba za mapema kaunti ya Migori. Kulingana na afisa msimamizi wa afya wa watoto katika kaunti ndogo ya Uriri, Seth Mideo, visa vingi vya mimba za mapema zimetokana na dhuluma za kingono, huku idadi ya visa vya mimba za mapema katika kaunti hiyo ya Migori ikifikia asilimia 19 kufikia sasa.
Gender-based violence then translates to high numbers of teenage pregnancies, and particularly in Uriri sub-county. Uriri sub-county, we are at 18% in terms of adolescent pregnancies. And that is not so high against the county prevalence, which is at 19%.
As an organization, we work in the communities, both in Kakra Ward and West Kanyamkago Ward, and we sensitize community to be aware of the gender issues that are affecting the community at large.
We are very much aware of the cases that are reported, especially from West Kanyamkago, and we are working hand in hand with the chiefs to make sure that if such case has happened, we make sure that the perpetrator is arrested and taken to court.
Mambo ya muziki tunajaribu kabisa, hata imepungua West Kanyamkago kwetu. Tukisikia kuna muziki ambayo italeta shida, mambo ya wanafunzi kupata mimba ya mapema, hatuwezi kukubaliana. Hata mambo ya pombe tunapigania kabisa.
The holiday is long and our children are mostly prone to a lot of things. Some are sending their children to live with the relatives. And I want to put on notice people who are organizing events that promote cases of gender-based violence, especially disco matangas and people who are brewing illicit brews. We want to put you on notice that your days are numbered.
Na watu wanaoishi na ulemavu katika wadi ya Chemosot kaunti